Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiwa bado huko nchini Irani kuangazia kifo cha rais wa nchi hiyo, tuelezewa kuwa huku maelezo yakianza kujitokeza polepole, vyombo vya habari vya serikali ya Iran vinaripoti kwamba helikopta iliyombeba rais na waziri wa mambo ya nje ilikuwa Bell 212. Haijulikani helikopta hiyo ilikuwa imefanya kazi kwa muda gani, lakini aina hiyo ya helikopta ilitengenezwa kwa jeshi la Canada katika miaka 1960. Kama ukumbusho, miongo kadhaa ya vikwazo vya Marekani na kimataifa vilianza baada ya mapinduzi ya Irani mnamo mwaka 1979. Helikopta hizo zilitengenezwa na kampuni ya Bell ya helikopta ya Marekani na kutumika sana na waendeshaji wa serikali, ikiwa ni pamoja na vyombo vya sheria vya Marekani na polisi wa kitaifa wa Thailand. Jeshi la wanamaji na jeshi la anga la Iran lina jumla ya helikopta 10 kulingana na nyaraka za jeshi la anga la dunia la mwaka 2024 la Flight Global, lakini haijulikani ni helikopta ngapi katika serikali ya Iran zinafanya kazi. Zinaweza kutumiwa kufanya mambo tofauti, ikiwa ni pamoja na kubeba watu na mizigo, na zinaweza kuwekwa silaha kwa ajili ya kupigana. Shirika la habari la serikali ya Irani IRNA linasema kuwa helikopta iliyombeba rais inaweza kubeba abiria 6 na wafanyakazi wawili. Kulingana na wakfu wa usalama wa ndege, shirika lisilo la kiserikali, ajali mbaya ya hivi punde zaidi iliyohusisha ndege aina ya Bell 212 ilitokea Septemba mwaka 2023 wakati mwanamitindo aliyekuwa akiendeshwa kwa faragha ilianguka kwenye ufuo wa Falme za Kiarabu. Tukio la hivi punde la kifo nchini Iran lilitokea Aprili 2018 wakati Bell 212 ilikuwa ikimsafirisha mgonjwa aliyekumbwa na mshtuko wa moyo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.